Popote ulipo, natumai siku yako imekwendea vyema kabisa licha ya hali ya mshike mshike hapa jijini Nairobi, ambako tangu asubuhi vijana kwa wengi yani waliweza jitokeza siku hii ya leo katika maeneo mbalimbali, wote wakijaribu kushiriki kwenye yale maandamano na vile vile kujaribu kupenyeza hadi kufika katika majengo ya bunge la Kenya. Tuliweza kushuhudia mengi, mtazamaji, kwenye mshike mshike huo na tutakuletea taarifa zake, na mbali na hapo pia tukuangazie kilichokuwa kikiendelea maeneo ya Eldoret kule. Kumbuka hapa ndiyo ngome kuu ya Rais William Ruto. Wenyeji waliweza kujitokeza kwa wingi vile vile na kushiriki kwenye maandamano hayo, maandamano ambayo idadi kuu ambao walikuwa wameshiriki ni vijana. Maandamano kama hayo, mtazamaji, vile vile yaliweza kushuhudiwa pia katika maeneo ya Nakuru, sehemu za Nyeri pale, Kilifi, Mombasa kwa mara ya pili na katika eneo la Garissa kule. Kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kujeruhiwa, lakini kuu ni kwamba waliweza kupeana ujumbe wao kuhusiana na mswada tata ule wa fedha mwaka 2024. Ni mswada ambao umefanyiwa mabadiliko. Leo ulikuwa ukiendelea kujadiliwa pale na kura ikapigwa kufikisha awamu ya pili ya kusomwa kwa mswada ule ambao shughuli itakayofanyika siku ya Jumanne baada ya kufanyiwa mabadiliko ambayo yalikuwa yametabiriwa kufanyika ama yalikuwa yameratibiwa kufanyika. Hivyo basi umekwenda katika awamu ya pili na kamati maalum ile ambayo inasimamia masuala ya fedha bila shaka wana kibarua sasa kubadilisha ama kufanya mabadiliko hayo na hatimaye kuwapeana wa Kenya. Moja kwa moja basi tuanze taarifa zetu na hapa jijini Nairobi ambako maelfu ya vijana maarufu kama Gen Z wajitokeza kwa mara nyingine tena hii leo na kuandamana dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka huu 2024 wakitaka utupiliwe mbali na bunge. Vijana hao ambao walikuwa wakiandamana kwa amani, hata hivyo, walikabiliwa vikali na maafisa wa polisi ambao waliwarushia vitoza machozi na maji ambayo yanawasha siku nzima. Anavyoarifu mwanahabari mwenzangu ambaye tulikuwa naye viwanjani, David Muthoka, vijana hao wameshikilia kidete kuwa wataendelea kuandamana hadi pale mswada huo utakapotupiliwa mbali.
Siku kutwa jiji la Nairobi liligeuka uwanja wa mbio za mguuni ponye kati ya polisi na maelfu ya vijana waliotokea barabarani kwa mara nyingine Alhamisi hii kupinga mswada wa fedha wa mwaka huu. Kando na mbio, makabiliano makali yalishuhudiwa kati ya polisi na waandamanaji vijana maarufu kama Gen Z katika baadhi ya barabara zinazoelekea bunge. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuzuia waandamanaji kufika bunge, na maji yalipozidi unga, polisi wakaanza kupulizia waandamanaji maji ya kuwasha ili kuwatimua. Athari za makabiliano haya zilidhihirika kwa baadhi ya waandamanaji na hata polisi, ila wengi wa waandamanaji walizidi kujaribu kufika bunge.
Wametufunga macho na ati wanatoa few things, but it's bigger. Imagine you have a land and they are taxing you. And if you don't pay the rates, they take the land and auction it. What about when you waliachiwa? So we are fighting for you all. We are not only fighting for Gen Zs.
Wakati huu wote, waandamanaji hao waliimba nyimbo baada ya nyingine dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024, ikiwemo wimbo wa taifa na vilevile dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Wengine walibeba mabango yaliyokuwa na jumbe tofauti tofauti kuhusu mswada huo tata, Rais William Ruto na wabunge.
Hatujalipiwa fare, hatujaambiwa shika 300 uende kwa street. Tunaenda kwa street juu kitu inatu affect sisi wote. Kama naweza toa 300 ama 500 nilipe fare nikuje, heri nitumie hiyo pesa, cause nisipoitumia kesho hiyo pesa inatolewa kwa mfuko yangu juu ya tax.
Kwa siku nzima hii ndiyo hali ambayo imeshuhudiwa katika barabara nyingi zilizo katikati ya jiji la Nairobi. Maafisa wa polisi wakiwa na wakati mgumu kuzuia umati wa waandamanaji ambao wanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Baadaye kidogo tutawasiliana na